Usawa wa kijinsia, maadili mema na malezi pamoja na mazingira ambayo ni salama, ndiko watoto wanapofundishwa na kupandikizwa mbegu ya maadili mema, upendo, utu, heshima, uwajibikaji, uzalendo na kuipenda jamii na taifa kwa ujumla. Kwa msingi huo, tunapokuwa na wanawake na watoto walio salama, tunajenga jamii bora tangu awali, na jamii bora basi inaunda taifa lililo bora. Kuchapa kazi ili kuleta maendeleo ya taifa, na hasa katika kuhakikisha watoto na wanawake wanakuwa katika mazingira ambayo ni salama, yenye ulinzi na yasiyokuwa na aina yoyote ya ukatili. Yote ni kwa sababu mlilelewa, mkatunzwa, mkafunzwa maadili mema, utu, uzalendo, uwajibikaji na mkalindwa katika familia zilizo bora na zenye usalama.
Pekee nitambue uwepo wa wenyeviti wangu wawili wa kamati mbili, kamati ya huduma za jamii pamoja na upande wa elimu kama ulivyotambulishwa. Karibuni sana, pamoja na wakurugenzi, wadau wote wa maendeleo. Naomba nisiwataje mmoja mmoja kama tulivyotambulishwa, lakini wadau wa maendeleo wakiwakilishwa na dada yetu mpenzi anaitwa Shalini Bahuguna kutoka UNICEF, naomba apunge mkono mumtambue. Basi itoshe kusema tuna wadau mbalimbali wapambanaji wa jamii, na waona Simaujata hapa. Simaujata
Kataa ukatili, wewe ni shujaa.
jamani, hawa nao ni wadau wa kwenye jamii kabisa huko, wanapiga kelele, lakini zile kelele majibu yake mnayapata. Watu wanapata haki zao za kisheria kwa sababu wananchi wameamua kusema wenyewe. Itoshe kusema kila mtu aliyoko humu na viongozi wa dini, asanteni kwa sala nzuri na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mawaziri ambao tumewalika hapa na wadau wote, awali ya yote napenda kutoa shukurani kwa Mungu kutuwezesha kukutana mahala hapa asubuhi ya leo. Shukurani kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuwa nguzo muhimu katika kuratibu mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kifupi unaitwa MTAKUWWA ngazi ya taifa. Shukrani ziende kwa wadau wa maendeleo kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kuimarisha usawa wa kijinsia na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto hapa nchini. Waheshimiwa mawaziri, naomba kuwapongeza kuhudhuria katika kikao hiki muhimu licha ya majukumu yenu mazito sana ambayo yako mezani, mkaona mlipe kipaumbele suala hili la kitaifa. Lakini pia nikupongeze sana Mheshimiwa George Simbachawene kwa kukubali kuratibu na kuwa mwenyekiti wa kikao hiki licha ya kwamba sekta nyingi mezani kwako zinahitaji uratibu wako ili ziweze kwenda mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, mawaziri na wote mlioko humu, wizara yangu pamoja na majukumu mengine imekuwa ikiratibu utekelezaji wa MTAKUWWA toka kuzinduliwa kwake mwaka 2016. Baada ya kukamilika kwa mpango huu uliokuwa umezinduliwa awali, wizara pamoja na wadau wetu wa maendeleo tulifanya tathmini ya utekelezaji wake kuanzia mwaka 2017-18 hadi 2021-22 kupitia mtaalamu mwelekezi ambaye ni Chuo Kikuu cha Dodoma. Hivyo ninapenda kuwajulisha kuwa taarifa ya tathmini imekamilika na imebainisha utekelezaji wa MTAKUWWA kwenye maeneo yote 8 yaliyopo kwenye mpango huo. Aidha, tathmini hiyo imebainisha maeneo muhimu yatakayoenda kutekelezwa kwenye mpango kazi ujao iwapo tutakubaliana twende kama tulivyoshauriwa na kwa maoni yetu na kwa maboresho yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mawaziri na wote mlioko humu ndani, ninawakaribisha kwenye kikao hiki muhimu cha kufanya mapitio ya tathmini hiyo ili kuweza kuboresha na kuongeza ufanisi katika mpango kazi ujao. Nikiri kusema kuwa vikao vya kitaalamu vimefanyika katika kuboresha tathmini hii, ikiwemo kikao na makatibu wakuu kilichofanyika tarehe 15 mwezi wa 12 2022 na maoni yao yakajumuishwa kwenye taarifa hiyo ya tathmini. Hivyo basi, iwapo yapo maeneo mengine ya kuyatolea maoni kwa ajili ya kuboresha kama nilivyosema, nayo yatapokelewa kwenye kikao hiki na kwenda kutazamwa mbele kama itakavyoelekezwa na mwenyekiti wetu. Niwaombe wadau wote mlioko humu na wanaotusikiliza kwamba tukiwa tunaendelea na mapitio ya taarifa za pamoja, tuwe na subira. Subira ni muhimu sana kwenye kujenga umoja Wa kwenda kutekeleza na umoja wa kuendelea kushikamana, kwani tunajenga nyumba moja. Tuwe na subira, mapitio yakamilike na itangazwe kwamba sasa serikali pamoja na wadau wamemaliza mapitio.
Mujibu wa mkataba wa kimataifa wa haki za watoto wa mwaka 1989, sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, ukatili kwa watoto ni kinyume cha haki zao za msingi za kuishi, kuendelezwa, kulindwa na kubaguliwa. Aidha, vitendo vya ukatili vinarudisha nyuma jitihada za serikali katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Aidha, juhudi za kukabiliana na ukatili huo katika zama za utandawazi zinahitaji msukumo mpya na wa pamoja ili kuwalinda watoto dhidi ya ukatili. Toe rai kwa jamii yote kuanzia ngazi ya familia kuimarisha mfumo wa ushughulikiaji wa matukio ya ukatili dhidi ya watoto ndani na nje ya shule unaojumuisha usimamizi wa shule, wazazi majumbani, walezi na jamii. Hii itasaidia taifa kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto tulionayo katika juhudi ya kutokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Jambo lililoko mbele yetu ni kubwa sana, na kwa hivyo tutumie fursa hii ya leo kutoa maoni yetu, mawazo yetu, ili baada ya hatua hii kikao pekee kilichobaki kupitisha mpango huu ni cha mawaziri, na baadaye tutaitana kwa ajili ya kuzindua. Nataka niwahakikishie kwamba tutazingatia sana maoni yenu, na kwa hivyo myatoe kwa uwazi bila kuogopa na bila kuwa na aibu katika kuhakikisha kwamba tunakuja na mpango unaoweza kutekelezeka, unaoweza kupimika, na mwisho wa siku tufikie malengo ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.